Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu, hii ni Kikoo Media. Moja kwa moja tukaangazie makala yetu ambapo leo tutajifunza maswali ambayo watu wengi hawapendi kuulizwa. Inawezekana umekuwa ni hodari wa kuuliza maswali mbalimbali, lakini utaenda kufahamu ni maswali gani ambayo watu wengi hawapendi kabisa kuulizwa. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Katika mazungumzo ya kila siku, mara nyingi tunakutana na watu wapya na kujaribu kujenga mazungumzo yenye maana. Hata hivyo, si kila swali linafaa kuulizwa kwa mtu usiyemjua au unayemjua. Baadhi ya maswali yanaweza kuvuka mipaka ya faragha na kusababisha aibu au kuharibu fursa ya kujenga uhusiano mzuri na mtu husika. Hata hivyo, kwa watu ambao huenda hujaonana nao kwa muda mrefu, unaweza kujikuta kinywa chako kina maswali mengi ya kuuliza. Kati ya maswali au kauli zako zipo ambazo inawezekana zinaumiza hisia za watu wengine, na wengine hawapendi kabisa kusikia maswali yako. Unaweza usiulize au kusema jambo kwa nia mbaya, lakini unaweza kujikuta unaumiza hisia za mtu bila kujua kwa kuuliza maswali ambayo unahisi ni kawaida kuuliza, lakini kiuhalisia sio maswali mazuri. Karibu katika makala leo ambapo tunakuletea baadhi ya maswali ambayo watu wengi hawapendi kuulizwa, na pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Miongoni mwa swali ambalo watu wengi hupenda kuuliza, moja ni kwa nini umenenepa au umekonda sana. Huenda ni kawaida kumshangaa mtu ambaye hujaonana naye kwa muda mrefu. Mabadiliko ya mwili, rangi ya ngozi na mwonekano yanaweza kukufanya uanze kusema mambo yanayoweza kuumiza hisia za mtu. Maneno kama umekonda, umenenepa yanaweza kuonekana kama kitu cha kawaida, lakini wapo wanaoumia na maneno hayo. Maswali kama hayo si vyema kumuuliza mtu, kwani hujui sababu za mtu kuwa na mabadiliko ya mwili. Wapo wanaoumwa na wapo wanaopitia vipindi vigumu vya maisha yao. Swali la pili ni kwa nini hujaoa au kuolewa. Linaweza kuwa swali la kutaka kujua hali ya mahusiano ya mtu. Kwa mtu ambaye hajaolewa au ameoa, anaweza kutabasamu au kujibu tayari, lakini kwa ambaye bado na huenda anataka lakini muoaji au muolewaji hayupo, unaweza kuumiza hisia zake. Swali hili linaudhi na linaingilia faragha ya maisha ya mtu. Swali hilo linaweza kusababisha majonzi kwa mtu ambaye anahangaika kwa muda mrefu kutafuta mtu wa kumwoa au wa kuolewa naye. Swali la tatu ni unafanya kazi gani? Swali kama hili unaweza kuliona ni la kawaida, lakini watu wengi hawapendi kuulizwa swali kama hili. Hata kama utajibiwa, ni asilimia chache ya watu wanaotoa majibu sahihi kuhusu kazi zao wanazofanya. Swali la nne ni una umri gani? Umri ni swala binafsi. Kuuliza kuhusu umri wa mtu unaweza kumfanya mtu kuhisi vibaya, hasa kama wana wasiwasi kuhusu kuzeeka au kuhisi wanahukumiwa kwa umri wao. Pia inaweza kuonekana kama unajaribu kumpima mtu kwa vigezo vya kijamii vinavyohusiana na umri. Swali lingine la tano ambalo watu wengi hawapendi kuulizwa ni unapata mshahara kiasi gani? Masuala ya kipato ni asili na yanaweza kuleta hisia za kutokustahili au ushindani usiohitajika. Watu wanaweza kuhisi aibu au kutokustahili ikiwa wanapata mshahara mdogo, au wanaweza kuhisi kama unajaribu kuwapima au kuwaonea wivu ikiwa wanapokea mshahara mkubwa. Swali la sita, kwa nini huna mtoto? Maswali haya yanaweza kuwa nyeti sana kwa sababu yanaweza kugusa masuala binafsi kama afya, mipango ya maisha au changamoto binafsi kama vile matatizo ya uzazi au changamoto za uhusiano. Watu wanaweza kuhisi unyonge au aibu ikiwa hawatafikia hatua fulani za maisha ambazo zinatarajiwa na jamii. Saba, una imani gani au dini gani? Dini ni swala binafsi na ukiuliza inaweza kuonekana kama unataka kuhukumu au kubadili imani ya mtu. Pia inaweza kuleta mgongano wa kidini au kusababisha hali ya kutoelewana au kutokuvumiliana. Nane, kwa nini umeamua kuvaa hivyo? Kuhusu mavazi, yanaweza kuonekana kama unakosoa mtindo wa mtu au maamuzi ya mavazi yake. Hii inaweza kumfanya mtu ahisi kutokukubalika au kuhukumiwa kwa mavazi yake binafsi. Watu wana haki ya kuvaa wanavyopenda bila kuhisi wanapaswa kutoa maelezo kwa watu wengine. Tisa, una uzito kiasi gani? Kuuliza hivi unaweza kumfanya mtu ahisi vibaya kuhusu mwili wake. Hii inaweza kuchochea hisia za aibu, kutokustahili au kutokukubalika. Unapomuuliza mtu ana uzito kiasi gani, je, unataka kupata nini? Unahitaji nini kutoka kwake? Utafaidika na nini kwa swali hilo? Bila shaka, swali hili mara nyingi linaudhi pale unapoulizwa na mtu mwenye akili zake. Hayo ndiyo maswali ambayo watu wengi hawapendi kuulizwa katika maisha yao. Hata kama mtu atakujibu maswali haya, basi kumbuka kwamba majibu yake hayatakuwa na 100% ya majibu ambayo umeyahitaji. Nikusihi sana endelea kuwa na Kikoo Media, lakini usisahau kusubscribe ili upate taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea kila wakati. Asante na kwaheri.